Pasi. We pasi. We pasi. Hivyo ina maana hujui kama leo zamu yako ya usafi chooni?
Mimi nimeamka salama, namshukuru Mungu. Sijui wewe umeamkaje, kwa sababu jana uliniambia unajisikia vibaya, ulienda hospitali.
Nakwambia zamu yako ya usafi chooni, unielewi?
Ah, maskini ya Mungu, kwa amekukuta una tatizo gani?
Hivi wewe, kwa sababu tunakaa kwenye nyumba za Kiswahili basi na tupate ma UTI. Kwani usafi tu unashindwa kufanya usafi wa chooni wewe?
Maskini ya Mungu, typhoid, pole. Kwa hiyo amekuandikia sindano au amekuandikia vidonge?
Yaani wewe siku ndakunywea mnazi nikutandike makofi wewe.
Hilo sasa ndo jambo la msingi.
Hivi unajua kwamba naitwa Zubeda, siku ndakubebeda wewe.
Sasa hiyo hospitali ndo tabia yao. Bora ungeenda hospitali ya serikali wangekuandikia vidonge, au wanapela ndo bado amekuandikia bisindano. Unataka nikukopeshe hela ubebe shilingi 2000? Sawa, nakupa, ila kesho urudishie, mimi sipendi matatizo.
Yaani laiti ungekuwa ndugu yangu, ningekutoa kafara nipate utajiri.
Jambo la msingi sana hapo. Zube, afue Zube, usifikiri na kuogopa, siku takukanyaga wewe. Nikopeshe, nikopeshe, nikopeshe hela ubebe. Wewe unafikiri ingekuwa hela zinakopeshwa kirahisi? Tafuta zako, mimi naugua najua kwa sababu ya kuuza mahindi kukopesha wewe kiboya boya tu.
Unaona kulala na mume wa mtu mpaka sasa hivi sio? Mume wangu yuko wapi? Nakuuliza wewe, mume wangu yuko wapi?
Usiku ule ule uliposema aje alale na mimi, aliondoka.
Hivi Stamili, kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Yaani mimi nimekwambia mchukue mume wangu uje kulala naye chumbani kwako. Sasa hivi unaniambia mume wangu aliondoka. Mtu mwenyewe alikuwa amelewa. Hivi una shida gani kwenye kichwa chako wewe? Sasa nitakachokwambia, namhitaji Method humu ndani. Utajua mwenyewe utaenda kumtoa wapi.
Sasa dada, mji huu mimi ni mgeni, nitampatia wapi shemeji?
Wewe ni maskini. Na kazi ya maskini ni kufanya kazi aliopewa na bosi wake. Usiniulize utamtoa wapi Method. Ninachokitaka ni Method kuwa humu ndani.
Ila dada, mimi sio maskini wala sio kapuku kama unavyofikiria, ila mimi ni binti ninayejitafutia ili mwanangu aweze kupata.
How dare you? Unanijibu hivyo kama nani? Eh? Ndani ya nyumba yangu umeota mapembe sio? Labda mimi kama sio mke wa Method. Labda mimi kama sio Suzi. Haya, amka. Amka! Naongea bado kwenye kitanda changu. Toka ndani kwangu Samili. Ninavyoenda sebeni na kutoka, nikirudi nikute humu ndani kwangu haupo.
Unajua nini baby? Nafurahi sana kuwa na mimi usiku wako wa jana hapa.
Nimefurahi pia mpenzi wangu. Naomba nikwambie kitu mpenzi.
Niambie baby. Masikio yangu yapo tayari kusikiliza chochote utakachoniambia. Na moyo wangu upo tayari kupokea utakachoniambia, ili mradi tu kisiwe cha kuniumiza.
Sawa. Ana, naomba unisamehe sana kwa kuwa mbali na wewe pamoja na mtoto wangu. Najua nimekuumiza kwa kiasi kikubwa sana, lakini huu ndo wakati wa kusahau yale yote machungu na changamoto zote ambazo umezipitia, kwa sababu nimejitambua na ninajua Mimi ni nani kwako? Mimi ni mwanaume wako na ni baba wa mtoto wako. Na pia niko tayari kuyafanya yale yote ninayotakiwa kuyafanya kwenye familia yangu. Hivyo basi, hata mtoto wetu tafanya mpango tumtoe kijijini aje huku mjini, tufanye taratibu za shule, lakini pia na mahitaji yote muhimu ya hapa nyumbani, kodi na kila kitu.
Method, uko wapi? Uko wapi mume wangu? Pokea simu zangu.
Unajua binadamu hukosea, na kukosea huko huko kunafanya mtu anabadilika. Na mimi naelewa wewe ni binadamu, umekosea na umebadilika. Nipo tayari kuwa na wewe, imradi tu naomba usiniweke tena mbali kama mwanzo.
Siwezi mamangu. Na nikwambie tu kitu kimoja, wewe ni mwanamke unanipatia furaha sana. Hujui tu ni nini napitia kwenye ndoa yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda baby.
Halo.
Za asubuhi hivi.
Salama tu, unaona pamekucha.
Salama tu, mzima.
Wifi yangu, habari yako?
Method hajalala nyumbani.
Unasemaje?
Ndiyo.
Yaani ni kwa nini hajalala nyumbani? Hiyo tabia ameanza lini kutokulala nyumbani? Hivi anaanzaje kulala nje ya nyumba yake?
Toka jana na nampigia simu zangu hata apokei.
Hebu subiri nakupigia.
Aya.
Upokee simu? Utapokea leo. Hivi anaanzaje kulala nje ya nyumba yake? Ah, message ananitafuta. Kuna lao nitafuta. Unalala nje ya nyumba yako?
Uko wapi mwenyewe? Hivi.
Yaani Suzi, mimi mwenyewe nampigia hapokei simu. Hapokei simu zangu kabisa.
Unaona?
Najiuliza mimi atakuwa amelala wapi? Yaani wapi? Nakuja. Nakuja sasa hivi.
Ah, sawa, karibu.
Kwanza nilivyokuwa pambe shoga yangu iko kijola kwanza. Nataka nikakitengeneze nikakidesign. Si unanielewa?
Yaani shoga yangu kama unavyoniona nilivyo taradadi. Shughuli tunayo, shughuli tunatamba nayo. Udugu nipo uwanjani na kubandika tu, sio shida zangu, afu sina mbambamba Mrs. Kanji OG. Yaani nitakapoingia kati pale, watu wote mnaniangalia mimi. Chawa mpo nyuma wakina nyie. Si unanielewa? Sina mbambamba, sio shida zangu Mrs. Kanji OG. Upo. Ngoja nakupigia shoga yangu baadaye. Baba huyo.
Nifanyie mpango wa chakula nile, alafu nikimaliza nile.
Mume wangu leo hata sijapika. Sijapika mwenzako, nimekuja kualikwa shughuli tunayo, shughuli natamba nayo. Shoga yangu Zubeda si unamjua? Ana jambo lake kesho kutwa. Kanialika shughuli kijola 15,000 nakwambia. Kwa hiyo ile shughuli ile nimeibeba hapa nginja nginja. Si unanielewa mume wangu? Nikasema nini, sitaki aibu kutangaza kwa majirani kwamba Mrs. Kanji kashindwa kununua kijola cha 15,000 hivi kweli mume wangu? Tutangaze mimi na yeye wote ajisikiaje? Kwa hapo ninavyokuambia shughuli ninayo, shughuli natamba nayo, tuko juu juu kama ndege la Obama.
Kwa hiyo ndani hakujapikwa.
Mume wangu shughuli ni watu na ukialikwa alikika mume wangu. Nakwambia kwanza yule shoga yangu ziada kwenye shughuli yangu si alikuja na alicheza, alipanda mpaka juu ya maspika. Na kijola chake kilivyopambe nikose kununua tena 15,000 tu nikufedheshe kwa majirani mume wangu mimi Mrs. Kanji. Kisa na mkasa.
Kwa hiyo ile hela ambayo nimekuachia chakula wewe umeenda kununua sare. Kwa ajili ya kuwanufaisha tu marafiki zako. Tunakaa njaa humu ndani kwa sababu tu ya shughuli zako, si ndio? Na uko sawa kabisa, unajua na uko sawa kabisa.
Wewe mume wangu, yani mume wangu nakwambia shughuli ilivyopambe vile afu nasemaje kweli mume wangu?
Unazungumzia kusema, unazungumzia ndani kwangu. Yaani unazungumzia mambo ya kusema ndani kwangu. Kimwaju, kwani Kimwaju una matatizo gani? Kichwani mwako kumejaa kitu gani? Wewe jana mimi jana nilikwambiaje? Jana nilikwambiaje? Jana nilikwambiaje? Nilikwambiaje jana? Jana nilikwambiaje? Si jana tumetoka kukataza. Si jana. Ushasahau. Umesahau. Sawa. Wewe nadhani sasa unataka kunijua upande wangu wa pili. Inawezekana wewe bado hujajua rangi yangu ni gani. Sasa sikiliza. Oa, mimi mwenye miausho kinoma noma. Yaani mimi miausho kinoma noma. Ustaarabu unaigiza tu kutokana na hali ya maisha. Lakini ni miausho hujawahi kuona. Hakuna wewe. Kimya. Kimya. Mwanaume anapoongea kimya. Sikiliza. Nimekukataza kuhusu mambo ya sherehe zako, vigodoro, vijola, sijui marafiki, bado unisikii. Bado unisikii. Hivi unajua nguvu unazopoteza? Ngozi nzuri, unapendeza, unavaa, unanukia kwa gharama zangu, unakuja unadharau. Safi. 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 Mwisho siku nyinyi ndio mnasababisha watu waonekana wapumbavu kwa sababu ya wanawake kama nyinyi. Nikikupiga nikikuua, dunia nzima itanicheka. Safi, safi, safi mama. Safi. Siku nyingine kuachia tena nunua jingine.
Yaani wewe Mama Shabani asubuhi asubuhi tu unapiga simu. Usalimii, hujui mtu kaamkaje. Najua kuwa leo ni zamu yako. Ndio pige simu asubuhi asubuhi jamani. Sawa, mimi nitakuja. Alafu jifunze kusalimia bana. Yaani mtu kwa sababu leo ni zamu yake anapiga piga tu simu bila hata kusalimia. Asubuhi asubuhi ajue watu tuna.
Mume wangu, nina wazo.
Wazo gani?
Nimemtafutia Shabani shule na nimemtafutia shule nzuri sana. Unajua mtoto anavyoenda na kurudi, afu na yale mazingira ya nyumbani, nikaona sio vizuri, bora nimtafutie shule ya bodi ili akasome bodi. Naona itamsaidia sana. Sijui lakini wewe unaonaje?
Sharon. Yaani kila iitwapo leo Unazidi kunishangaza kwa kweli. Yaani kuna wakati najutia kwa nini ukuja kwenye maisha yangu mapema. Unajua unaweka uangalifu sana kwa mtoto wangu, ambapo mama Shabani hajawahi kufanya hivyo kabisa. Katika kichwa chake anafikiria mikopo, kausha damu. Yaani ugomvi yeye ameufanya kama sehemu ya maisha yake. Alafu wewe unamjali mtoto wangu kama mtoto wako. Kiukweli nashukuru sana.
Amna, ndo maana Mungu akakupa yule, akakupa na mimi. Alafu hutakiwi kunishangaa mume wangu. Mimi ni mke wako. Tena mke wako kabisa. Kwa nini unishangae?
Kuna mke alafu kuna mke wake Beka. Bana, yani naenjoy sana jamani,
Usijali mume wangu. Anasema ukipenda boga, penda na ua lake.
si ndio? Jamani,
Basi mume wangu, naomba la pili.
ombi gani tena?
Nilikuwa naomba leo muda huu niondoke niende kwa kaka yangu kwa sababu kuna matatizo.
Matatizo?
Ndiyo.
Matatizo gani?
Kaka hajalala nyumbani toka jana, hajaonekana mpaka sasa hivi.
Sasa mke wangu, hilo jibu lake si ni jepesi sana. Amewahi kufanya hivyo kabla?
Hajawahi kufanya hivyo. Na ndio maana yani ni kitu ambacho kinatushangaza.
Sasa huenda tu ametingwa na kazi, simu imezima chaji na hajapata muda wa kuchaji. Hamna haja ya kujisumbua mke wangu.
Yaani kakaangu hiyo tabia hana kabisa. Hajawahi kulala nje ya nyumba yake. Sasa uone ni swala la ajabu sana, yeye kulala nje ya nyumba yake.
Sawa,
Naomba.
nenda, lakini wahi kurudi. Hata kama leo silali hapa, sio zamu yako, lakini tafadhali naomba uwahi kurudi.
Sawa. Mimi nitawahi kurudi wala hamna shida. Sasa niruhusu kwenda, mimi ndo naenda kujiandaa.
Ndio sasa hivi tu.
Sasa nataka nikajiandae saa ngapi? Nataka niende, mtu amekaa anisubiri.
Hata chai sipikiwe mke wangu.
Ah, beka bwana.
Kivumbi leo.
Jua lile literemke mama. Ayaya, ya, ya mama. Jua lile literemke mama. Ayaya, ya, ya mama. Jua lile literemke mama. Aya, ayaya, ya, ya mama. Oya, askari, jeshi, komando, niambie kichaa wangu, uko shwari?
Kwa sababu gani?
Nilikuwa nakusalimia.
Sa kwa sababu gani amekufanyia hivyo?
Oh, sikiliza nikwambie kitu kichaa wangu, usio naonaona usio unaoshaosha vyombo vipi, msosi vipi?
Sasa inajulikana wanaume mtadudua vifaa, sisi wanawake ndio tutafanya usafi. Anakwambiaje mwanaume ududue ufanye usafi? Uonevu, uonevu, usikubali kwa mjanja.
Hii kazi
Nini?
kweli nimekuelewa. Kipele mara nyingi hakikosi kupata mkunaji. Wewe we kipele ndugu yangu. Alafu sikiliza nikwambie kitu ujue. Huku mtaani kote uko kicha yangu bali yangu nataka nikuelekeze kitu cha ukweli. Watu wanakuimba wewe kama taarabu. Yaani watu laiti ungelikuwa una mimi askari wako ujue. Ndio maana nakwambia ukweli. Unadaiwa madeni ya watu ulipe.
Jamani, hapana. Hapo kwenye matusi tupache. Kona nitabigedere. Nimekukosea nini haswa? Biko bibi sokwe, tuseme bija bia sokwe. Ukisema gedere si unamaanisha bijadi, si ndio manake?
Kweli nimeamini haki ya Mungu. Neno lenye ugwani.
Alikosi kuwa na ladha kwenye ulimi. Wewe neno lenye ugwadu wewe.
Didi.
Nasema hivi, wewe ni neno lenye ugwadu ambalo kwenye ulimi wa mwanadamu siku zote huwa linamponza.
Hapo sawa, hapo tumeelewana. Hapo nimekuelewa vizuri jirani. Jirani huna baya. Umejooka kama lula.
Kwani nimeamini vita, saa zingine hivi vita nataka nikuelekeze kitu askari wangu. Mishaishi Joburg, Johannesburg, Pretoria, umenielewa? Sio kwenda kwenye uwanja vita kushika mitutu na kupigana. Yaani mkikosa tu kuelewana na binadamu mwenzako, hivyo ni vita tosha. Nimekubali.
Nimekusikia vizuri tena nimekusikia sana. Ila sijakuelewa. Umesema nini?
Nimekuelewa. Oya. Oya askari, oya askari.
We bwe udidi kenge wewe. Bodi. Sura mbaya.
Jana Method amekuja akiwa amelewa sana. Na mwenzio kama unavyonijua sipatani na pombe. Nikamwambia binti wa kazi amchukue akalale naye chumbani kwake huko. Cha ajabu nimeamka asubuhi, Method sijamkuta. Namuuliza binti wa kazi ananiambia Method katoka toka jana usiku. Hapokei simu till now. Sijui yuko wapi.
Hivi nakusikia vizuri au nimekusikia vibaya? Unamruhusuje mume wako aenda kalale kwenye chumba cha binti wa kazi? Tena unasema kabisa kalaleni wote.
Ndiyo, mimi sijaona kama kuna tatizo hivi. Alafu yaani kwamba unahisi Method atafanyaje? Ashavuka vishawishi vingi sana. Sembuse binti wa kazi.
Hivi unaongea kabisa, yani uko sawa kabisa? Kiuhalisia yani mwanamke ana ndoa yake. Unamruhusuje mume wako aenda kalale kwenye chumba cha binti wa kazi? Hivi unajua Suzi, nyewe mmezidisha drama sana kwenye ndoa yenu hii. Mmeona wapi wa maisha, umeona wapi?
Za asubuhi.
Salama mume wangu, karibu.
Dada vipi? Kwema?
Umelala wapi jana Method?
Babe, tutaongea chumbani.
We Method. Kwa hiyo mimi unioni hapa?
Sister, si nimewasalimia hapa?
Salamu inanisaidia nini mimi? Kilichonileta humu ndani ni swala lako la wewe kulala nje. Unamjibu tu mkeo, nitakujibu chumbani. Kwa hiyo mimi sitaki kujua kwamba umelala wapi.
Sasa sister, hilo swala ni la kifamilia, ndio maana nimemwambia wife kwamba tutaongea chumbani.
Na mimi ni mwanafamilia na ndio maana niko hapa. Hivi unajua unamwona alivyo na dharau? Mimi naongea, yeye anaondoka. Kana kwamba mimi naongea nini hapa?
Wifi.
Yaani mimi namuuliza, yeye anaondoka. Ni maisha gani haya mnaishi?
Ninaomba vitu vingine au unajionea wewe mwenyewe kwa macho yako. Ili next time nikiwa nakueleza unanielewa. Huyo ndo ndugu yako Method.
Ni ndoa gani hii sasa? Hili swala likifika kwenye familia ni swala kubwa sana.
Na bora likafika tu kwa kweli.
Sasa mimi nakushangaa tu unachukulia kitu cha kawaida. Yaani wewe unaona ni kawaida Method kulala nje, unaona ni kawaida.
Nifanyie nini sasa? Kama wewe tu dada yake kakudharau hivyo, mie mke.
Mimi sijawahi kuona kwa kweli. Sijawahi kuona haya maisha, sijawahi kuyaona. Ndio kwanza nayaona kwenu.
Hivi nyinyi hamuoni mtaa wetu umepoa sana?
Ah,
Huu mtaa una wachawi. Ndio maana vijana tunashindwa kuendelea.
do.
Umeelewa? Hebu angalia wewe jinsi ulivyosoma. Umefika wapi wewe?
Na ndio maana nikasema kwamba ni elimu yangu mimi sio kukaa maskani kama hivi, kupita mitaani kuanza kutafsiri watu sijui ndipo nini na nini. Sio maisha yangu. Ila ndio hivyo, tutafanya nini sasa? Inabidi tutuishi humo humo basi.
Ah, miki changu ujue nimepiga mpaka form 4 ujue hivyo ipigele pale mpaka form 4, afu nikashangaa matokeo ya siku sio, yaani bendera ikashuka mlingoti fasta tu, yani ta Oya, mabalia vitu vingine vinauma.
Sasa, si unaona? Huu mtaa una wachawi, tena wachawi wenyewe hata ukiwaangalia wewe huwezi kuwajua. Na huwezi kuamini ukiambia bwana yule mchawi. Wewe huwezi kuamini. Ila huu mtaa hatuwezi kuendelea. Mimi mwenyewe juzi tu nimepata kibarua pale. Lakini huwezi amini. Leo hii nimeambiwa nitapigiwa simu, lakini mpaka sasa hivi hamna cha simu wala cha nini.
Oya, tweni makini kicha yangu. Umeelewa? Afu sura balia wangu sura sio lo. Sura sio lo kicha yangu wewe.
Ah, kabisa. Kabisa.
Oya, balia.
Sura sio roho.
Oya, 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 oya.
Oya. Oya.
Oya.
Oya, minamba.
Oya. Sikiliza nikwambia 26.
Namba.
Mwanangu sura sio lo.
Nakubali.
26.
Oya, balia.
Vinyamsisi.
Sura sio lo.
Sura sio roho mjomba.
Ndio.
Ndipo alipoamua kuondoka huku akimtisha ndugu yangu Kisi mwana wa Ngai.
Sikiliza nikwambie.
Hey.
Hao ndio mmoja hapo tu nasema. Huyu naye kalogwa vile vile.
Lalogo tayari. Hamna kitu.
Huu mtaa hatuwezi kuendelea.
Aziza. Aziza mwanangu.
Abe mama.
Mimi natoka mwanangu.
Umekucha humu ndani.
Maana milango ya ndani hiyo mibovu kama unavyoijua.
Ndio.
Na Adija hayupo humo ndani. Bogobogo na sisi kaenda kukabia wapi mpaka saa hizi hajarudi. Kwa hiyo mimi na safari yangu natoka.
Mama unatoka. Na mimi pia vile vile na mimi natoka. Mimi hapa leo sikai hapa. Na mimi nina jambo langu huko, na danga langu huko linanisubiri tena danga la leo mama. Hey, yani ni hatari kuliko siku zote. Mimi mama humu ndani sibaki.
Kwa hiyo Aziza tunashindana. Nani mama hapa?
Hatushindani mama.
Mimi nimekuzaa wewe ndio umenizaa.
Wewe ndo mamangu ndo maana ukanizaa.
Sasa mimi nakwambia natoka. Tizame kwanza. Wiki kama umebeba tenga vibaya.
Hauna lolote kwa vile ulikuwa unalitaka nimekunyima. Lakini mimi humu ndani mimi sikai. Yaani mimi sikai. Yaani watu wote muondoke, mniweke mimi ndo mlinzi wa humu ndani. Hapana, kwa kweli itakuwa ngumu. Yaani mimi sibaki. Mimi ninatoka tena na jambo la leo hata sibaki kwa kweli. Bibi huyu anijui. No, waende zao huko. Eti mimi waniweke mimi mlinzi wa nyumba hapa. Ah, sikai mimi. Kila mtu ana mambo yake hapa na mishemishe zake mjini.
Za saizi samani, nilikuwa naelekea kwa mama Moto.
Nini?
Sasa bahati mbaya nikabanwa na haja ndogo. Na nafikiria pale kwake watoto wake wakorofi sana. Kwa hiyo sasa nikaona nimtafute hata jirani yoyote nije nijisaidie.
Sasa ungekuja asubuhi. Yaani ungekuja asubuhi ndio ungepata samaki wakubwa wakubwa. Sasa hivi jioni tayari wamebaki dagaa mchele.
Nadhani hujanielewa. Yaani ninachomaanisha ni kwamba nahitaji msaada wa kwenda chooni. Nimebanwa na haja ndogo.
Nini?
Yaani nimebanwa na haja ndogo.
We haiwezekani. Hata ungekuwa we ungekubali. We ungekubali. Yaani umuuzie mtu fungu moja la samaki, afu muongeze na fungu lingine.
Okay, basi najua utakuwa labda hujanisikia vizuri. Nionyeshe hata kwa ishara kwamba ni huku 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 ama wapi.
Hakuna kabisa kitu kama iko hakipo. Mwenyewe akopeshi, mi biashara nimeachiwa hii, kasema hakuna kukopesha.
Nadhani hujanisikia vizuri. Yaani nilichomaanisha ni kwamba mimi nimekuja kujisaidia, yaani nimekuja kutafuta choo kwa ajili ya kutoa haja ndogo.
We, iko kitu hakiwezekani. Yaani haiwezi kukubalika hata dakika moja. Yaani mimi nikukopeshe samaki. Samaki mi sio wangu mwenyewe, ametoka ameniachia.
Changanya kweli hapa. Basi sawa dadangu, Mimi nakushukuru sana sana sana. Kwa hiyo naomba niende.
Ah, sasa hivi ndo nimekusikia na nimekuelewa vizuri. Mwanzo nilikuwa sijakusikiliza kwa umakini.
Nilijua
Nini?
nahitaji kwenda kutoa haja ndogo.
Aha, hapo sasa sawa. Umesema?
Haja ndogo.
Aha. Sasa kama ulimwachia chechi Zubeda, subiri mwenyewe arudi. Sasa hivi ametoka biashara kadiachia bibi.
Lakini dada yangu, kuna sehemu labda nimekukwaza.
Ndio.
Ipo?
Ndio. Maji ya baridi labda ubebe umdadi hatujawekewa, labda uende ukadwe dukani. Sasa huyu mbona kaja hajasalimia anakuja agi. Huo wao kutechuba ulete hapa.
Method. Method.
Naam.
Mbona unaonekana kama unataka kutoka?
Naonekana kama nataka kutoka.
Yeah.
Sio tu naonekana, ni ninatoka.
Unakwenda wapi?
Nina kikao.
Kikao. Kikao saa hizi. Usiku huu.
Naona tumeanza kupangiana muda wa vikao vyangu ofisini humu ndani.
Method. Kuna vitu siku hizi sivielewi humu ndani. Kuna nini kinaendelea? Wewe sio Method wangu. Wewe sio Method ninayemjua. Wewe sio mume wangu. Why all this? Kuna nini kinaendelea hapa katikati? Alafu nakusemesha unaniangalia kwa dharau.
Nisikilize. Unajua kuna wakati inabidi kumuonesha mtu dharau, tena dharau haswa, ili aweze kuelewa kwamba hapo awali ulikuwa ukimheshimu. Hope umenielewa.
Method. Method.
Wifi, jua limezama hilo. Sasa saizi hapa nawaza hata sijui nitatoka wapi. Lakini kwanza wifi, mimi nimekumbuka wifi yangu. Kama hutojali, hebu tuongee kitu.
Sasa ndio maana tumekaa hapa wifi yangu ili tuzungumze.
Maanake mwenzangu kitu kimenikaa hapa. Kila nikikinywa maji mama kila nikikinywa maji kama nikasema aka.
Unaona kishingi.
Na kati wifi yangu mwenyewe nina mudu, wenyewe tunachekana tunawezana. Mimi naomba nikuulize swali. Hivi wewe yule mke mwenzio wewe unamuonaje? Eh? Kijitu mama. Si yule mke mwenzio. Sijui mama nani, sijui mama nani, sijui mama nani na kakangu na sijui kachanganyikiwa na nini pale maskini ya Mungu eh?
Sasa umuonaje kivipi hivi? Mimi sijakuelewa hapo.
Hivyo yule unamuelewa wewe? Yule wewe anakuingia kwa nini yule? Eh? Na wifi yangu na umekaa kaa tu eh? Wifi yangu wewe mzuri, wifi yangu una jicho, wifi yangu rangi yako nzuri, wifi yangu una shepu yako, lakini umeenda umemezwa na kile kijitu akieleweki maskini ya Mungu. Mbele akachezi, nyuma akatikisiki. Eh? Na wewe umekaa tu hapo ulipo umetulia.
Sasa wifi, wewe unategemea, wewe unavyodhani mimi nitafanya nini? Ndugu yangu, na kaka yako ndio ameamua kuoa mke mwenza. Kaamua kuniolea mimi mke wapi? Mimi nifanye nini sasa? Mwache afanye anachojisikia kufanya.
Kwa umekaa umelizika tu hapo unasema mwache ajisikie afanye hicho kile. Ngoja nikuamshe, amka ulipolala wifi yangu. Zamu zenu nyinyi ni siku mbili mbili.
Ndio.
Yuko wapi hapa mumeo? Leo ilibidi iwe zamu yako. Najua ndo hilo limeshaenda zake. Kaka yuko wapi mpaka muda huu? Eh? Harudi hapa leo. Hapa harudi. Mimi nikupe dili wifi yangu. Yule kule si ndo mama anajifanya mama mipesa, tu mwenye kiburi, haji kutuheshimu mawifi, haji kumheshimu mkwe wake, analingia zile pesa zake. Sasa mimi wifi yangu nimekutafutia kama vile nikutafutie mzungu. Nikutafutie mzungu wifi yangu, ila tukubaliane kitu hicho kimoja. Yule mzungu atakachokupa na mimi Aziza moto unanipa tena na mimi tena nipate kujiosha tena.
Wifi, nisikilize vizuri. Nimekusikiliza maneno yako, alafu nimekuheshimu na ninakuheshimu. Sawa? Yaani huko ulipofika sipo. Kwa hiyo mimi unataka uniuze.
Unaniambia unitafutie mzungu. Kwa maana wewe unanichukuliaje yani mimi? Mwanamke wa makasino kasino huko kahaba, malaya ambaye si najiuza sieleweki. Ndio unachukulia mimi hivyo?
Mimi hiyo nimekuambia kwa faida yako tu, wala sio kwa faida yangu.
Kwa faida ipi?
Mimi nimekuhurumia tu maisha yako unaoishi humu ndani na ya kunyanyasika. Nikaona maskini ya Mungu mwenye kirangi chako kizuri na hizo rangi wazungu ndo wanazozipenda. Nikaona nikujiongeze tu wifi yangu. Sasa hapo mimi baya langu lipi hapo? Aziza moto mie kwa binadamu.
Kwa hiyo hizo unataka kuniuza. Si ndio manake?
Mimi sio nakuuza.
Unataka mimi uniuze? Eh bwana, mimi nakuheshimu. Yaani Aziza ninakuheshimu. Aziza nitalianzisha balaa sasa hivi. Mimi sio mtu wa hizo mambo. Umenisikia wewe? Yaani unavyoona ujinga ujinga wangu wote, lakini ya mambo ya kuchizi kufanya nini sio mambo yangu. Kwa hiyo naomba nakuheshimu na wewe jiheshimu. Katafute mwanamke wa kupeleka huko unapoenda kuwauza, sio mimi. Sawa eh? Kama uniheshimu, mheshimu kaka yako.
Sasa wewe endeleaga kukaa na utachujia humu humu ndani. Wewe una kazi ya kung'ang'ana humu humu. Mimi nilikuwa ninakwambia kwa faida yako tukuoshe utoke.
Wifi, nimekwambia hivi, naomba nisikilize. Sitaki kwa faida. Wewe mwenyewe mbona umeshindwa kupata huyo mzungu? Sijui mzungu, sijui Mwarabu, mbona umeshindwa kupata? Chezeni nyie mawifi. Hey.
Yaani shoga yangu mimi siwezi, mwanaume atakuja kuniua, mgongo wote unaniuma, mwili wote umekufa gazi, shingo hizi angalia. Kwanza angalia macho yangu kama yako salama, angalia kope shoga yangu. Angalia kope ilivyonitoa mwanaume huyu. Kwani si atakuja kuniua mimi humu ndani? Mimi mwenzako nishachoka, yaani nishachoka na maisha haya.
Mdogo wangu, shoga yangu, huyo ni mume wako. Sisi dada zako, shoga zako tunahangaika kwa barabarani tunatafuta wanaume wa kutustiri lakini hatupati. Wewe umempata mwanaume wa kukustiri, usimchezee. Mheshimu. Kwani sisi hatutamani ndoa? Mimi natamani ndoa usiku kucha na mimi niolewe niwe na kwangu. Shoga yangu nilale na mume wangu. Wewe kitu gani ambacho kinakushinda mume wako ambacho hataki wewe unaking'ang'ania? Usiende kwenye shughuli shoga yangu. Sio lazima.
Aka mimi nishachoka, mimi siwezi, mimi nishachoka. Huyu mwana mimi naachana naye, mimi nimechoka. Atakuja kuniua yule baba, atakuja kuniua humu ndani. Yaani natamani niachane naye leo kesho.
Oya, sikia. Unasikia? Yaani wewe unachotakiwa kujua mimi na wewe hatuachani. Oya, mimi na wewe hatuachani. Mimi na wewe hatuachani. Naona kwa kifupi wewe umeingia kwenye meli ya Wagiriki. Palipoungua jembe mpini ukabakia ndo mimi. Yaani mimi hatuwezi kuachana forever ever. Yaani hilo ndo uelewe. Hilo moja. Pili, unamuingizaje chumbani kwangu mwana huyu shoga yako? Yaani chumba ambacho tunalala mimi na wewe, kitanda, godoro, shuka, mito. Tunaoshare mimi na wewe, unaenda unamuingiza rafiki yako. Tena bila aibu, bila kitu chochote yani. Unamwaminije? Kwani wewe unapenda kuamini watu kirahisi? Yaani hujui mtu roho yake, hujui maficho, hujui mavitu aliyobeba, yaani wewe hujui chochote, unakuja unamuingiza tu. Mbona akili zako za kipumbavu?
Sasa hizi
Toka bana! Toka. Usiniguse pita. Nenda. Unajua kuna muda, tulia, kuna muda wewe unapenda kupigwa.
Nisamehe mume wangu.
Yaani wewe mwili wako, ngoja. Wewe mwili wako unapenda kupigwa. Eh?
Nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Basi tulia. Tulia, njoo. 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 Mtu wangu, yaani kuna muda unaweza ukahisi kama mimi napenda kukupiga au unahisi kama mimi napenda kukufokea. Hapana. Mapenzi tuna wivu. Mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda mke wangu. Natamani ubadilike, wewe wanawake wale ambao tunawaona wastaarabu, wazuri, wanapendeza, wanavutia. Natamani hivyo. Uswahili tu ndio unatupitanisha. Yaani mstari wetu mimi na wewe mdogo sana uliotutenganisha. So I hope utabadilika, okay?
Okay, baby.
Utabadilika.
Yes, baby.
Kwa hiyo.
Sharon, unajua nimepita hapa kwa heshima yako mama. Na alafu kiukweli sina amani kabisa yani. Hii sehemu najihisi sio salama kabisa kwangu.
Sio salama ningekuita.
Sawa, naelewa, lakini nimejikuta tu nina wasiwasi.
Hayupo. Na ndio maana nikakuita.
Naam.
Ulilala wapi?
Unamaanisha yani?
Method, swali rahisi sana. Ulilala wapi?
Sharon, hopefully Suzy alikuambia. Sio alikwambia briefly, sio alikwambia kwa kirefu, I don't know, lakini ninachoamini kwamba una taarifa ya nini kilichotokea siku ile. Mimi siku hiyo nilirudi nimelewa sana. Lakini kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba Suzy sijui ni mwanamke wa aina gani, ni kwamba hakutake consideration kwamba huyu ni mume wangu, ni take care of him, niweze kumsitiri. Instead akamwachia msichana wa kazi. Kiasi ambacho mimi nilishtuka ni kwamba nimelala kwenye chumba cha msichana wa kazi. Yeah, ndio kitu kilichotokea. Sasa nikasema inakuwa vipi mimi kulala humu? Eh? Na unajua ni jinsi gani nakupenda na kukuheshimu. Nikaona kabisa ni fedhea hii kulala kwenye chumba cha binti wa kazi. Kwa hiyo nikaona nitoke nikaenda kwa rafiki yangu, niende nikapumzike, kwa sababu I was pissed off. Suzy alini piss off kiukweli.
Hivi unadhani ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Mtu anakupigia simu anakuambia Method hajalala nyumbani na wewe kwangu hujalala. Mimi ninakuchukuliaje?
Nakuelewa mpenzi wangu, lakini naomba unielewe na uniamini. Okay? Unajua ni jinsi gani nakupenda na kukuheshimu.
Unalala hapa
Sawa, nitalala.
kweli
Yeah.
mpaka asubuhi?
Mamoto.
Wewe nini niache?
Mamoto.
Nini?
Sasa ndo umefanya nini?
Nimefanya nini?
Yaani tumekubaliana vizuri kabisa kwamba tukienda ndani tunafanya ambacho mimi nahitaji. Sasa mbona umeninyima?
Kwa hiyo bila kinga.
Kinga vitu vya starehe hivyo, alafu pia ni vitu vya anasa. Sio muhimu sana mimi na wewe kutumia mama.
Nyie vipi? Nyie watoto wa sasa hivi ndio maana mnakufa mapema. Wewe utaniamini vipi mimi wakati nimeruka viunzi kibao?
Viunzi vya kwako wewe. Yaani mimi kuhusu kukuamini wewe. Yaani for natural kabisa, yani nakuamini very well. Halafu haina sababu bwana, mimi na wewe ni kupeana, so mpaka kinga.
Yaani wewe kwanza mkanipe hela huko.
Hela. Unataka hela?
Ndio.
Unajua kabisa mimi nikivaa pensi huwaga siweki hela. Kwa hiyo ipo ndani, twende ukachukue.
Eh? Niende ndani? Yaani rudi tena ndani nije kuchukua hela. Wewe una kichaa nini wewe? Kama hizo viksi zako leo zitakuchachia rafiki yangu. Kama umeyachukua viksi kwa kunipania mimi, zimekuchachia. Kwa taarifa yako lione lilivyokomaa. Kali mezaa wanaume watupu.
Mamoto. Mamoto. Yaani kunichamba unichambe, alafu pia yani kuninyima uninyime. Sasa mimi humu ndende uliopaka na umalizaje?
Babe, kiukweli nimefurahi sana. Yaani umenikumbusha maisha yetu enzi hizo huko Fyade huko. Nakumbuka maisha yetu yalivyokuwa huko Fyade.
Nakumbuka vizuri sana. Wewe mwenyewe ulikuwa hata huna ndevu. Kipindi kile nilikuwa nikishika nashika kama embe.
Ah. Mshenzi wewe.
Hello.
Ala, wifi za asubuhi.
Safi wifi yangu, mambo.
Salama. Wifi, leo tena Method hajalala nyumbani.
Yaani na leo tena hajalala nyumbani?
Yes.
Hivi Method ana akili kweli?
Mimi mwenyewe sijui.
Kwanza hizi tabia kaanza lini? Mimi hizo tabia sizifahamu
Sijawahi kumjua na hizo tabia. Kwanza sijafundishwa hivyo nyumbani. Mwanamume analala nje ya nyumba yake tena mara ya pili, kweli? Basi sawa ifi yangu, nakuahidi kwamba nitaongea naye na nitakaa naye chini, sawa?
Sawa wifi, nimekuelewa. Lakini ni vitu ambavyo vinaumiza sana.
Haya sawa ifi yangu, usijali. Haya, bye.
Aya wifi, sawa.
Mtoto mwizi wewe.
Method. Ila una mwanamke. Mwanamke unaye. Mwanamke anamwaga mambo yote hadharani.
Ameshazoea.
Jamani.
Na wewe usitaki unani. Wewe mwenyewe umesahau tena jana mambo ulivyokuwa. Umefura.
Usinifananishe mimi na mwanamke wako.
Umeanza sasa.
Sitaki, sitaki. Unanifananisha mimi na mwanamke wako kweli?
Haya,
Tena nisikize nikwambie. Usithubutu kunifanyia hivyo kama unavyomfanyia Suza.
sawa.
Sitaki.
Siwezi kufanya hivyo.
Oya, sikiliza, tulia. Tulia wewe. Wewe unajichukuliaje hivi? Hivi unalielewa kosa lako? Mtaa kila mmoja analielewa sheria za mtaa wetu jinsi ulivyo ujua. Ukipita salamu. Sasa wewe unajichukulia mzuri au sio? Hebu tulia kwanza. Nige simu hiyo. Sikiliza, nige simu ujue. Oya, sikiliza. Nipe simu. Nipe simu, nipe simu, nipe simu. We. Sikiliza, nitakuharibu, nitakutoa utumbo ujue. Nitakutoa utumbo. Sikiliza, hebu kaa vizuri. Ah, tulia. Tulia, nige begi hilo. Nige pochi. Nitakumaliza ujue wewe, nitakumaliza. Afu wewe mimi unijue vizuri. We hebu mtazame vizuri. Mtazame. Sikiliza wewe.
Kaka, naomba nisaidie. Naomba nisaidie kakangu.
Ndipo nilipomwona dada huyo taitishwa huku cha moyo akiwa anachukua mali zake.
Ah, naomba viatu. Oya, sikiliza wewe, hebu nige viatu vyangu kwanza enda. Oya.
Fresh kaka.
26.
Ndipo alipoamua kunipaisha huku nikiwa najidai taa mzima.
Nenda zako huko na wewe bwege nini wewe. Nimekuusha kidogo, nataka kujishukulia Ronaldinho. Nige viatu vyangu. Afu sikiliza. Tulia. Umeniona vizuri? Umeiona sura yangu vizuri? Mtazame vizuri. Sasa mbona mtazama kwa wasiwasi? Umeniona vizuri? Hujaniona kweli? Sasa sikiliza, geukia huko. Geukia huko. Huko. Afu mimi ningekufanya kitu kibaya. Afu sikiliza, ukiona kizuri. Au nifanye kitu kibaya, geuka huko. Wewe nini unalinga na bodi lako? Wewe geukia huko. Fumba macho, umefumba.
Wewe jana ulala wapi?
Wewe ndo kuniuliza mimi nimelala wapi? Si nimelala kwenye shughuli.
Ulimwaga nani?
Makubwa haya jamani. Mimi jana nimekuaga au nilivyokuwa nakuaga wewe ulikuwa upo?
Jana uliniambia kuwa unaenda kwenye shughuli, lakini hukuniambia habari za kulala nje.
Yote tisa mume wangu 10. Hata ungekuwa wewe shughuli ya jana usingeweza kurudi wewe. Shughuli mume wangu ilikuwa pambe, shughuli imedambuka, shughuli na viungo vyote. Kapilau nakwambia, shughuli na watoto wa mjini, watoto wa mjini tumechachuka, mambo ya kutunzana nakwambia. Kila nikitaka kuondoka kijimbo cha Zuchu, kila nikitaka kuondoka na mashoga zangu wote, twende kwa DJ, wote kwa DJ.
Kimya. Tena upumbavu wako siku nyingine, yaani wewe unaletea uzuchu kwenye nyumba yangu.
Wewe mara ngapi nimekukataza usiwe na tabia hizo? Wewe mbona ubadiliki Kimwaju? Mimi mbona sijakukuta hivi? Mimi mbona natumia gharama zangu kubadilisha? Sasa hizi unasuka vizuri, unavaa nguo ambayo sipendi, unajikuta wewe tayari ushakuwa mkubwa. Yaani mimi mtoto wa kiume nakaa humu ndani na kusubiria urudi. Mara ngapi nimekataza kuvaa hizi nguo? Kwani unapenda kunikwaza? Sasa nisikilize. Hii vita ndio kwanza inaanza. Unanisikia? Usijifanye. Hii vita hii ndio usikie. Hii vita hii ndio kwanza inaanza. Nitakuua humu ndani nakwambia. Kimwaju, nitakuua Kimwaju. Sasa nisikilize. Humu wewe patakushinda na nitakupiga mpaka nitakuua. Hakuna kigodoro, hakuna vingo vyako vya ajabu ajabu. Nilikukuta hivi wewe. Si ulikuwa umepauka wewe? Natumia gharama zangu, natumia muda wangu kukufanya uonekane mwanamke, saizi unakuja unaniacha mimi ndani. Pumbavu kabisa wewe. Sasa hili ni trailer. Hili ni trailer. Nirudi nikute umevaa mapumbavu yako, nije uniambie tena umeenda kwenye shughuli. Utakuja kunijua vizuri. Pumbavu mmoja wewe.
Dada. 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 Dada.
Didi.
Samahani. Nilikuwa na shida, naomba unisaidie simu. Nimepita hapo mbele wamenikaba, sina kitu chochote.
Inasikitisha. Kwa marehemu amefia nje. Inabidi maiti zitolewe nje zije Tanzania. Gharama inakuwa gharama kubwa.
Dada, naomba unisaidie. Yaani nimepita, ninavyokuambia nimepita hapo, wamenipora kila kitu. Wamechukua simu na kila kitu. Alafu nataka niongee na mwenyeji wangu. Naomba unisaidie simu.
Sasa mwanzo nilikuwa sijakusikia vizuri, sasa hivi ndo nimekuelewa. Kwa msiba umetokea nje, inabidi msafirishe maiti mlete Tanzania. Gharama. Kama mmejipanga haina shida. Nyie mtakuwa mnaela. Je, kabila gani? Je, kabila gani? Eh?
Dada, simu.
Nini? Afu uvokuja hujasalibia. Ukija kwa watu salibia watu. Wewe una kajeuri wewe. Salibia watu. Kwani ukiniambia dada babo kuna shida gani?
Basi Aishi.
Salibia. Unaita biki bwego, biki bwego. Biki bwego. Afu wadada upo wanadharau. Sijui wanatuchukuliaje si wanawake weusi.
Pole, sasa ndo unakasirika hivyo?
Sha. Hivi mlimuona huyo mtu jinsi alivyo jamani? Yaani huku kwenu siwezi kuja tena. Yaani siwezi kutoa miguu yangu tena kuileta hapa kwako. Aidha wewe uje kwangu. Siwezi.
Sasa wewe unakujaje maeneo kama haya huku unaongea na simu na unapafahamu huku vizuri?
Nilikuwa naongea na simu basi. Nilikuwa siongei na simu mimi. Mimi nashangaa tu mtu huyu hapa. Nilikuwa siongei na simu. Ah jamani, mimi hapana jamani. Kwanza mtu mwenyewe ungemuona. Yaani kwanza huku unaishije rafiki yangu? Ah, mimi huku kwa kweli mimi siwezi.
Pole, mimi nimekuelewa. Pole. Kuhusu swala la viatu nitakupa. Una shida gani?
Sasa mimi viatu vyako mimi vinanitosha. Ila bwana nitavaa tu hivyo hivyo. Ah.
Sasa ndo unakasirika kiasi hicho kweli?
Yaani huku kwenu hapana. Yaani mimi tena kuleta miguu yangu hapa. Wallahi siwezi kuja.
Nimekuelewa. Mimi nitakuwa nakuja huko kwako. Umefurahi? Yaani kuanzia leo hautakuja hapa, nitakuja mimi. Bado umenuna?
Ila huku kwenu jamani. Hapana, kiboko. Ah, jamani mimi siwezi.
Relax. Najua umekasirika, una hasira. Relax kwanza, upoteze mawazo, alafu tutaongea mambo mengine.
Udugu wangu nimekuja. Mama Shabani toka nilivyomkopesha mpaka leo nikienda kwake nikiita, mama hatoki nje, Mama, kila ninachofanya kwa dada yule kwenda kuchukua haki yangu kwangu ni vigumu. Nikiita mara hayupo, nimechoka na yule mtu, sijui nimfanye nini.
Wewe naye umeingia chuo cha kiume. Yaani shoga yangu hujaona watu wote wakwenda kuwakopesha mpaka ukaenda kumkopesha Mama Shabani. Hayo umemkopesha kitu gani sasa?
Dada we, nimemkopesha udi, nimemkopesha perfume, nimemkopesha wanja wa lulu na sabuni za magadi pia alitaka nikampa.
Dada umeingia mkenge. Vitu vyote hivyo mtu mmoja. Yaani Mama Shabani anajulikana kwamba mbabaifu wa dunia, ana mikopo kila aina, kila mtaa ana mkopo, anadaiwa, anajificha, anakimbia, mbabaifu. Kwanza umejiamini nini mpaka kwenda kumkopesha? Kwa ajili gani hujaja kwa shoga yako kanaomba ushauri? Yaani yule dada mbabaifu. Alafu anajua tunamuogopa kwa ajili ya umri wake. Kwanza tusimlazie damu, nakwambia chapu kwa naenda yule namfuata, naenda kumchambua kama karanga. Kwanza nataka nikamchambe na kichambo cha design gani shoga yangu? Nimchambe huku na sasambua au huku na msamba. Wewe tu.
Shoga yangu, hiyo ya kusasambua ndio iko vizuri zaidi. Pambe!
Wewe niachie mimi. Twende tusimlazie damu kwa maana yule kazoea.
Amezoea sana.
Huku imekuwaje umefika ndugu yangu? Huku si watoto poli huku. Huku tunaita digi la bozi. Yaani huku umeona huku viko vyako vyote vinapatikana huku. Chila chala chila chili huku. Hawa watoto huku watoto wa Giriki ujue meli za Kigiriki. Yaani unapoanza safari mpaka unaishia. Wewe ukituachia sisi au mambo. Sisi tushazoea wenzako tunaugua UTI, tunaugua hatukomi hatuganduki huku. Sasa juzi tu umetoka safarini. Nikajua una unyuli wa ndege, unakuja kwa watoto wa Kiswahili. Hebu angalia maisha yao. Nguo zote. Hamna chochote cha maana ndugu yangu.
Kanji, mimi nadhani wewe kuna kitu hujakifahamu.
Haya.
Huwezi kufananisha ladha ya kuku wa kienyeji na haya mabroiler ambayo watu wanakula kula ovyo.
Tajiri umelogwa.
Eh?
Tajiri umelogwa. Hao wamekupa chuma. Wamekupatia watoto wamekuwa inawaelewa hawa.
Wewe unaweza kahisi mimi nimerogwa. Lakini ngoja mtoto aje afu muone alivyonyooka, alivyosimama.
Dila bosi watoto huko mimi nawajua Dila bosi ungetuachia si.
Aya, kitu gani chofanya uje na gari? Kwani ungepaki gari kule ukaja na pikipiki ilikuwa kusumbua nini?
Baby, hebu nisikilize basi kwanza.
Yaani baby, kitu ambacho kijumii mtaa wanted. Baby, mimi nina mikopo, na kausha damu, na chapchapu, na asa. Sasa wewe unataka mimi wanaondai wote waje waseme Hadija kapata bwana muone gari twende. Waje kunidai madeni.
Baby, naomba nisikilize basi kwanza, sawa?
Au shida yako wewe unachokitaka mimi asubuhi nifungulie tu bali nisiamke. Alafu yani baby mimi nakajua yani utakuwa muelewa. Haya macheni umevaa nini? Jamani, si ungechukua tu silver ungevaa. Saa ungevaa pembeni ungeweka kwenye gari ukachukua ile bodaboda au ukachukua hata nani huko. Kwani kuna ubaya gani? Ah, jamani, baby kwani hivi viatu ungevaa kuna ubaya gani ungevaa sendo? Kwani wewe nani kwanza? Kama mbona ukavaa sendo ukapendeza?
Baby, hebu naomba kuwa mpole kwanza. Huyu unayemwona hapa ni rafiki yangu tena wa karibu sana, ambaye mimi nikiondoka hapa vitu vyote huwa yeye ndo anasimamia. Sasa umekuja na moto nashindwa kukuelewesha.
Jamani, shemu wake. Shema. Shem jamani, una baya shem. Shem una baya. Naitwa Hadija Moto, mwenye moto wangu mjini. Siofii maimbo la mke wa pweza. Juu na daka chini na kanyaga. Alafu mtoto ambaye anamiliki shapu yangu mwenyewe, sijaenda Mloganzila wala Uturuki. Upo nyonyo. Jamani, halo shemu yake. Kwani huyu chawa hapa pasi kunguni kwanza vipi kwani? Mtu wenyewe mweusi kaa pweza anachonyali mimi kitu gani? Kaka mwagia lami namna hii kitu gani mimi anachonyali?
Baby, mpunguza basi.
Sio ni kwanza ananuna mimi nanuka vipi kwani?
Jaribu kunisikiliza basi na mimi.
Usinijie siku nyingine mauzauza kama haya. Vipi kwani?
Kanji.
Umemtoa wapi huyu jamani? Wewe angalia hata watu wakuja nao.
Naomba Kanji, mimi sio unipinge.
Alafu mimi marafiki kama hao usiniletee.
Baby, nimeshakufahamisha kwamba huyu ni rafiki yangu wa karibu. Sawa?
Mbona ana nyodo?
Si nimekwambia ni rafiki yangu wa karibu ambaye anasimamia vitu vyangu nikiwa sipo.
Kwani mimi siwezi kusimamia? Yeye na mimi nani ana umuhimu?
Hebu naomba nisikize basi kitu kimoja, sawa? Hapa ni mtaani. Na kama hivyo unavyosema mtaani kwenu, mimi ninachokuomba kitu kimoja. Ingia kwenye gari twende tukatafute sehemu ambayo unajua tunaweza tukakaa tukazungumza vizuri. Sawa?
Ndio tunaenda nayo. Tunaenda nayo wapi?
Naomba ingia basi twende. Naomba twende.
Ah, kumbe chawa papasi kunguni hapo sasa nimeuelewa mchezo. Alafu usinisukume.
Sawa Kanji. Naomba mvumilie tu.
Huyu vipi wewe tajiri anuniwi wapi huyu? Yaani huyu ndo tunaenda naye wapi huyu baby?
Baby, si nimeshakwambia tangu mwanzo huyu ni mtu muhimu kwangu.
Ana umuhimu, mimi sio muhimu. Kwani mimi siwezi nikashika vitu vyako? Siwezi kushika majukumu yako.
Okay, sawa. Naomba ingia basi kwenye gari twende.
Siwezi kwenda na huyu. Wewe usiniangalie mtu wenyewe sije kakuzaa.
Twende basi. Shida iko wapi kwani?
Ah, machawa nini achana nao mimi nitakutafutia.
Usiniangalie mimi wewe. Yaani alafu mimi unakuwaga uelewi, mimi nishakwambia watu kama hawa nini? Huyo papasi hapa wamejaa.
Kanji, naomba chukulia kawaida.
Ingia vizuri basi.
Umezaliwa wewe mi kijana, wote za shida zote tazipata. Huyu kijana kazi gani anataka kupeleka njiwa?
Bora nimekuona, kaa hapa nikuulize kitu. We, nasikia eti mke wa mjumbe amefariki.
Hapa kazi ninayo leo. Ila sikiliza nikwambie, mimi kiukweli hapa nilipo nina stress zangu, nimeachwa na mpenzi wangu kiukweli. Bado nina mambo mengi kichwani. Alafu mimi nakujua dadangu wewe kikosi cha mizinga. Kwa hiyo hapa najua kabisa ni mambo lazima yaende mlama. Kwa hiyo nakuomba tu pita kule, pita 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 kule. Nakuomba tu dadangu.
Aha, nimekuelewa vizuri tena vizuri. Ina maana kumbe alokufa mdogo wake mjumbe sio mke wa mjumbe. Basi mimi alonifikishia taarifa kafikisha vibaya, kasema mke wa mjumbe. Mimi nikasema nijifunge nguo niwahi msibani.
Yaani sio hivyo, yaani nisikilize dadangu. Yaani mimi hapa sijui kama mdogo wake mjumbe wala sijui mimi hapa kuhusu hivyo vitu, si umenielewa? Kwa hiyo hapo wewe unavyokuwa unanielezea mimi hivyo unakuwa unazidi kunichanganya. Wewe pita tu dada yangu, mimi nakuelewa wewe kwamba kikosi cha mizinga umesimamia katika kipengele kikubwa.
Huo sasa ujinga wamefanya hapo, hawajatumia akili hata kidogo. Unatoaje msiba mkoani ule tena? Watu wanatoa msiba huku wanapeleka mkoani, wao wanatoa mkoani wanaleta huku. Upuuzi katika akili.
Dada yangu mimi sikiza tu nikwambie. Mimi sijui kama msiba unatoka huku nenda huko, unatoka huku nenda huku. Sasa nisikilize tu kiukweli. Yaani mimi naye hatutoelewana kwa sababu mimi nakujua masikio yako na naelewa vizuri dada yangu. Please I beg you. Give me the support of my heart, don't the joking. Umeelewa? Kwa mimi sitaki kwenda huko mbali kote, si umenielewa?
Hamna shida, tutaenda kuimba msibani usiku. Mimi najua kuimba, mimi nishaimba sana kwaya kanisani kwetu wananijua.
Ndipo alipochoka kumsikiliza, aliamua kusimama na kumuonesha uwezo wake. Piga ngumi mimi. Nakuelezea wewe tu. Ndipo alipotulia huku kidume nikiangalia mtaa mzima. Ndipo nilipoamua kumwangalia kwa dharau huku kijana huyo akimuonesha mpepe kwa hasira zake zote. Kuja nikupige nikuumize mimi. Coca-Cola wewe. Leo tunakuelekeza wewe na kuelekeza wewe.
Jamani, huyu mama yangu.
Ah. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema mama, nashukuru Mungu.
Karibu mwanangu.
Asante, nimefurahi kuona.
Sawa babangu, karibu.
Asante mama.
Karibu nyumbani kwetu.
Mama, huyu mkeo mwenzangu. Nimepata bwana mwenye gari nikasema aka nimemuita, nimemuona mamangu tena ache kumuita.
Karibu.
Asante mama.
Karibu nyumbani. Wewe naye si nilikwambia sehemu nyingine tuitane anti.
Na huyu shara yake si kunguni si mwende, mimi hata simuelewi, si rangi gani hata simjui bwana.
Baby, lakini si nimekwambia usizungumze maneno hayo.
Sasa kwa nini unanikataza?
Mama, huyu ni rafiki yangu ambaye vitu vingi sana huwa anasimamia kipindi ambacho mimi sipo.
Ah.
Ndio mama.
Sawa babangu, karibu.
Asante, nashukuru.
Karibu nyumbani kwangu. Nipo mama yako.
Nashukuru mama.
Nimejaa mpaka namwagika.
Haina.
Karibu.
Asante sana mama. Mimi nashukuru kukufahamu pia.
Karibu sana. Sawa, una 5,000 hapo babangu, nikanywa bia tatu hapa.
Hilo mama lina shaka. Umepata.
Sawa.
Umepata. Ngoja nikuangalizie hapa.
Sawa mwanangu.
Nani sasa nani umesikia bosi? Kwa kitu kimoja. Nani mimi nitamtumia.
Sikia, acha nicheki mara moja.
Ah, wala usijali, nisikilize mimi. Mimi nimeona mengi ndugu yangu. Mimi ndo nitamtumia.
Mama.
Huyu naye huyu.
Ngoja tu nimpe.
Ah, nitamtumia usijali. Wewe usijali tuli.
Sawa sawa. Mama, haina shida, atakutumia.
Atanipatia.
Atakupa tu, wala haina shida.
Lakini mimi nimemwomba baba wangu, wewe imekuingilia na nini? Eh?
Ana keshi huyu. Ana keshi.
Ana keshi ndo nini sasa? Umeombwa wewe? Tizame kwanza fupi kama mwezi wa pili.
Wala usiwe na wasiwasi wowote. Huyu unavyomuona huyu ndo kila kitu kwangu mimi, nikiondoka huwa ndo anamaliza.
Hawa ndo wale wa mjini.
Ndo yeye. Naye anadanga hatari.
Hela inatafutwa kwa nguvu jamani mjini hapa.
Mtu hajaombwa kaombwa mwingine. Bado tu na maneno maneno yapo. Si nimeambiwa nipewe na jamani.
Mama, wala usijali. Nitachukua namba kwa mwanao hapa, kwa Hadija, alafu atakutumia.
Hapana. Hapana. Mapapasi mna nguvu. Mapapasi saluti kwenu jamani. Ah bwana. Hapana, mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali yake. Nimekosa hela 300 hivi hivi jamani.
Ehe, bibi wewe unajifanya kukopa shughuli kulipa matanga, mwangalie nywele zake kampunga kisele, kope mbaya mtizame, mweusi kama gizala kwapa. Mwangalia uso wake, uso umempalama kama ndege ya Obama. Kope mbaya, nywele mbaya.
Hivi wewe ni nani kwani? Unatokea wapi? Wewe unanidai mimi? Nini kimekuleta hapa? Unanifahamu? Ulinikopesha? Eh? Kwa nini unaingilia vitu ambavyo vikuhusu? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Shoga yangu tena, shoga yangu sana.
Nitakubutua.
Mpe huyo. Mpe huyo.
Unajua kukopa kulipa matanga. Nataka hela yangu leo. Hela yangu utatoa.
Ha. Kwa hiyo umekusanyana huko unaniletea huyu mimi nije nilipe, si ndio?
Utatoa yani.
Sasa nakwambia hivi, pesa yako ninayo, ila sikulipi, fanya unachotaka.
Pesa yangu utatoa.
Ninayo ila sikulipi.
Hela yangu utatoa.
Silipi.
Nimesema hela yangu utatoa.
Silipi pesa yako.
Hela yangu utatoa.
Fanya unachotaka. Amua fanya unachotaka.
Nimekwambia hela yangu utatoa.
Fanya unachotaka.
Hela yangu utatoa.
Tokeni, tokeni hapo. Wewe Shabani, hebu toka na wenzio. Tokeni, tokeni haraka. Nimeshasema hivyo.
Wewe mtu mzima asidi, mtu mzima asada yako kwa shajishia, hem kwenda huko.
Unasemaje?
Wewe mtu mzima asidi nyamaza, yako kwa shakujishia.
Sawa. Nalishukuru hilo. Kulitambua kama mimi mtu mzima asidi. Tizame kwanza mashavu kama mtoto wa biskuti huyu.
Unajua wewe.
Wewe naye mpaka leo unazagaa.
Hebu sogea huko nao naongea nini? Unaenda kama kabati la milango mitatu.
Mnajua mnazingua.
Lipa hela, acha babaiko.
Hela zetu utalipa.
Oya ondoka. Sepeni.
Mdogo wangu tuondoka, ila hela zetu utatoa.
Sepeni.
Toka toka Mashabani, watoa wenzio. Mashabani nimevurugwa leo.
Umesikia?
Mdogo wangu
Nitakuja
Yaani wewe.
tuondoke. Ila
nitamuumiza mtu nyinyi mbwa nyinyi. Nitakuja kumpasua mtu afu nione mbaya nyinyi. Nawaambia hivyo.
nakwambiaje, deni langu halilali.
Bwana ondokeni.
Utalipa.
Tokeni. Sepeni huko.
Poa, tunaondoka ila utalipa.
Wauzi wakubwa nyinyi. Subutu siku nyingine aje aingie tena hapa. Leteni hizo ngoliba zenu humu ndani. Nitakuja kumuumiza mimi mtu nimvuruge afu nije mnipe kesi hapa.
Umechelewa kunifungulia mlango.
Umeniwahi, ndo nilikuwa nakuja kufungulia.
Sio vizuri. Ningekaa bwaje.
Ah, karibu.
Nimekumisi jamani.
Nimekumisia. Vipi, unaendeleaje?
Niko poa. Leo nimekuja na surprise yako.
Kweli? Nataka nione. Nataka nione.
Kweli? Basi ni mashamsham.
Baby, bwana naomba nione.
Okay, basi basi. Okay. Surprise.
Wow, baby. Wow. Baby, ya kwangu hii. Oh. Baby. Baby, asante.
Umefurahi?
Nimefurahi sana baby.
Kweli?
Asante baby kwa kunijali. Asante kwa kunithamini. Nimeona upendo wako juu yangu.
Ana, wewe ni chanzo cha furaha yangu. Nazidi kulitambua hilo. Na ndio maana unaona ni jinsi gani ninakujali kiasi hiki.
Nashukuru kusikia hivyo kipenzi, ila naomba usiendelee kuniweka mbali.
Usijali.
Naomba Mwenyezi Mungu ulipotoa akakuongezee.
Asante.
Ila nikuahidi kitu kimoja. Siwezi kukusaliti. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi mama. Nikuahidi tu, hizi ni rasharasha. Nakupenda sana na nimekuona ni jinsi gani ulivyo muhimu kwangu.
Asante kipenzi, na mimi nakuahidi siwezi kusaliti hata siku moja. Nakupenda baby.
Nakupenda pia jamani.
Mama, unajua yote yanayotokea yanayoendelea hivi, unajua mwanangu ndio anasababisha.
Kwa nini?
Sasa mama, maisha ya humu ndani wote si tunayajua, lakini haujachangia hata shilingi 100, haujachangia chochote, huwezi kula, huwezi kufanya nini. Sawa? Sasa mtu anaondoka asubuhi, anaondoka sijui yuko wapi, aachi hata shilingi 100, aachi chochote. Eh? Na sijui huko kama alipo yeye anashinda njaa kama nilivyoshinda mimi.
Oh.
Ah, nateseka kwa kweli.
Na wewe umetulia tu.
Umesimamisha misikio ukaupa wagengeni, umekaa tu umetulia. Si uende ukalianzisha huko huko kwa mkewe? Nenda kalianzisha huko huko kwa mkewe. Au unaogopa kile kidoti kilichomkaa pale juu? Nenda kalianzishe. Wewe ingekuwa mimi enzi yangu. Hey. Wewe ulikuwa unaniona mimi na baba yako hapa tulivyokuwa we. Yaani mimi napigana wewe. Yaani ingekuwa ndo mimi. Mimi mwenzio sina mapenzi ya albadili mimi. Kupakatisha umati. Mimi sina mapenzi hayo. Nenda kalianzishe. Mimi niko nyuma yako nitakusaidia wewe, nenda kalianzishe.
Mimi Zubeda Songola namzika shoga yangu Kimwaju chini ya mti huu. Majani haya yakidondoka kutoka huko juu, basi na yeye akili yake idondoke kama yatakavyodondoka haya majani. Akili yake yote iwe kwangu mimi, akili yake yote ilale kwangu mimi. Anisikilize mimi kwa chochote nitakachokiongea, asimsikilize mme wake, asimjali mme wake, asimdumie mme wake, chochote anachomwambia mme wake asimsikilize, anisikilize mimi. Asiwe mtu wa kufanikiwa kwa lolote. Kila siku yeye awe ni mtu wa kurudi nyuma. Namzika chini ya mti huu, iwe kiangazi iwe masika, akili zake zote zibaki chini ya mti huu.
Asante Mungu. Nilikuwa na kiu hatari. Fi yangu huyo, fi yake Aziza Moto huyo. Fi yangu umependeza. Hey, fi yangu umependeza. Fue mzuri bwana. Sasa wifi yangu nisikiliza. Mimi nimetoka zangu huko na shida yangu mwenyewe. Sijui kuna msemo watu sijui wanasemaga sijui fimbo ya mbali, sijui haiui nyoka, sijui fimbo ya karibu, sijui ndio inaua nyoka. Mimi huo msemo mpaka leo sijauelewaga manake nini. Make mwenyewe nina shida yangu. Si ndo nikaenda kwa yule udugu wako yule. Yule udugu wako sifanye unjui nani, mke mwenzio nani, sijui Mama Shabani. Nikamwambia je, wifi yangu, mwenzako mimi nina jambo langu mwenzako matatizo. Kaingilia huku katokea huku. Yule mtu mweusi kama chungu yule. Kaingilia huku katokea huku mwenzangu, aka hata hajanisikiliza. Nikasema aka, kwani kaka yangu mwenyewe aloona kuoa wake wawili kwani hana akili? Aliona sana ndio maana kwa wake wawili. Nikasema aka, huyu kukanimwaga mwenyewe. Na wifi yangu mwingine, nenda kanistiri. Sasa wifi yangu mimi hapa mwenzio nina shida ya hela.
Kwa hiyo wifi yangu, maneno yote hayo wewe unataka hela.
Nina shida ya hela wifi yangu. Mwenyewe nilikuwa na jambo langu limenifika hapa. Nikaenda zangu vikoba, nikachukua zangu mkopo, nimekopa shoga yangu. Na udugu wangu mwenyewe nikikwambia udugu wangu nielewe. Na udugu wangu amenifika hapa. Alikuwa anamcheza mtoto wake. Basi nikaenda zangu mwenyewe nikakopa, nikasema Aziza Moto mie nizalilike hapa mjini. Nimetunza wifi yako. Hey, yani fanya kama unaniona wifi yako nakwambia. Nilitunza mama Aziza Moto, Aziza Moto. Dada nayamwaga tu. Nayatoa manoti. Nayatoa wifi yangu. Nimetunza nakwambia mtaa mzima. Ilikuwa Aziza Moto, Aziza Moto, Aziza Moto, Aziza Moto. Hatari wifi yangu.
Kwa hiyo wifi yangu, umekopa hela kikoba ili ukatunze.
Mwenzangu, sasa wifi yangu unashangaa nini? Na sisi hayo ndo maisha yetu, hayo sisi ndo mambo yetu. Nimechukua mkopo wifi yangu hapo unavyoniona kesho. Kesho inaitwa kesho, kesho rejesho. Hapa ninavyokuambia shilingi 10 nyekundu sina. Nikasema nini cha kujizalilikia? Akati wifi yangu wewe upo, eh? Ni sawa. Ndugu wangu jamani.
Sasa wifi yangu,
Nakusikiliza wifi yangu kipenzi.
una shida ya shilingi ngapi?
Mimi hapo wifi yangu shida na 50,000 tu.
Ha. Yaani 50,000 ndo maneno yote hayo umeongea.
Yaani hapa ninavyokuambia sasa. Kumekucha, kumekucha. Sijui ana nini udugu wangu huyu. Simu yake ikipiga mama kama sora heri basi la shari.
Adija mtoto wa mzee Moto, Adija Moto, niambie dadangu, ndugu wangu.
Aza moto, uko wapi? Ah, wewe na njoo kwanza. Hiyo wapi wapi hiyo vipi? Nipo la kasa.
We, usiniambie.
Shoga yangu tuanzie hapo kwanza tulipoishia. Yule shoga yangu, yule bwana wangu anaenda nje anamkumbuka.
Subiri kwanza.
Njoo. Alafu yuko na ule chawa wake.
We.
Yeye nakwambia ana hela paka zinamwagika, ana hamu ya kuchunwa.
Adija, hebu nisikilize basi kwanza, nisikilize sawa?
We, niko njiani nakuja ndugu wangu. Nakuja ndugu wangu.
Mawifi ninao hapa.
Mimi nimekuchukua kule kwa sababu ili tuje tuzungumze. Wewe unafanya nini?
Jamani, wewe una roho mbaya wewe. Hiyo ni roho ya umaskini. Kwa mimi nisimpigie ndugu yangu wa damu wa kuzaliwa naye mwana uchungu na mimi. Hivi kweli? Kwa mimi ni ile ndugu yangu akaenda njaa.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nina roho mbaya, si ndio?
Mbona huyu umemleta? Huyu nani? Sasa si bora tungemwacha. Mimi nilikwambia huyu tumwache tangu saizi anakula tu jamani kweli baby.
Alafu nisikilize. Usije ukawa unapiga simu zako unanitia wanawake. Mimi sina shida mwanamke yoyote hapa.
Wewe naye nini? Vipi kwani? Wewe si unalipiwa tu upo upo tu hapa. Yaani wewe upo upo tu, yaani wewe mwenyewe hujijui hapo ulipo.
Ndio nimekwambia nina mwanamke wangu nyumbani. Sitaki habari za wanawake. Wanawake wa Kiswahili mimi nawajua. Sitaki.
Wewe si papasi tu kunguni mende chao.
Papasi baba yako.
Baby unamwona anatazarau mimi baba yangu papasi.
Baba yako papasi.
Wewe mzee moto unamjua anaweza kama papasi.
Bwana hapa patachimbika na kwambia ukweli mwanangu.
Hebu nisikilizeni basi, nisikilizeni.
Patachimbika. Patachimbika.
Na pachimbike.
Kanji, Kanji, Kanji. Kanji.
Afu tangu saizi wanakula tu, yaani tangu kafika jamani, tangu kafika.
Baby, na wewe unaongea sana.
So unamwona unaona ananikataza vitu unaifanya ananikataza nsile.
Yaani too much.
Unamwona anavyonikataza?
Huo unaoleta ni uroho. Kwa ina maana hujaagiza. Si umeagiza, unashindwa nini kusubiri sasa?
Kwani kuna ubaya gani mtu shazoea kula sahani kwetu? Hata mwezi wake akija anakula miguu ya kuku unakula, ikija mingine mnaendelea. Sasa haya mambo gani? Ina maana mimi naonekana Mswahili sasa hivi, naonekana Mswahili.
Hivyo vitu ambavyo unaniaibisha hapa. Hebu angalia watu wote wamekaa na kusikiliza wewe.
Wao wapo na maisha yao. Mimi wananihusu nini na familia nao na ukoo nao mimi?
Nani boss?
Anasemaje huyu? Unasemaje? Baby mfute kazi. Mimi simtaki kumuona. Mimi simtaki, ushakwambia.
Sasa mimi nataka kukuona, mimi nataka kukuona.
Hivi kazi anazofanya hizo unaweza kuzifanya?
Kazi gani anazofanya mimi mpaka zinishinde?
Eh? Wewe unajua kazi gani ambayo unafanya mimi nikiwa sipo?
Mimi nitafanya. Mimi nitafanya. Sisi mimi nitafanya. Mimi Adija Moto, mwenye moto wangu mjini. Sio mawimbi na mke wa pweza. Juu na daka chini na kanyaga. Kazi zote mimi nafanya.
Kanji, naomba relax, sawa? Naomba relax. Endelea tu.
Kwanza Kanji wapi wewe? Kanji utakuwa wewe. Kanji unamjua wewe. Wewe msikilizaji unaacha mimi. Sasa hapa leo utaamua kama kusuka au kunyoa. Yaani utamjua kama mimi ndo Adija Moto.
Boss, bila boss, sikia. Hebu angalia watu wote wanatuangalia sisi rafiki yangu. Yaani watu wote wanatuangalia sisi.
Sasa watu mimi wanahusiana nini na mimi? Kila mtu maisha yake.
Adija, acha kuniaibisha basi. Mbona kwa hivyo?
Na kuaibisha kitu gani vitu umelipa wewe baby?
Kwani wewe ukisubiria dakika 5 kuna shida gani? Ah.
Hapo ndo unapolitafuta tatizo la kuniambia mimi nisubiri dakika 5 kwa sababu vile vitu vikija pia tutakula. Huyu mloo. Huyu tangu umekuja naye anakula tu anataka nini?
Dada Tatu, nakusikiliza. Maana umekuja toka muda mrefu haongei chochote.
Hivi kwa nini tunapenda mambo ya kufatana fatana sana wewe? Eh? Yaani kwa nini kila saa unapenda mimi nakuja, unasikia raha sana mimi kuja kuja hivi? Kwani huyu bwana kwanza yuko wapi?
Yuko ndani amepumzika.
Amepumzika. Yaani kabisa unanijibu. Amepumzika. Kwani hujui leo kama ni zamu yangu? Hujui leo ni zamu yangu? Alafu unanijibu tu amepumzika.
Ni zamu yako wewe.
Sasa mbona tena maswali kama wanafunzi, kama tuko shuleni vipi?
Dada Tatu, leo ni lini?
Na kujibu. Lakini kwa mara ya mwisho.
Kwa sababu mimi ni mtu wa kupokea majibu na sio kupewa maswali. Sio kuuliza maswali na kujibu. Sitakujibu tena. Leo ni Alhamisi.
Mimi na wewe tu, mume wetu analala na sisi kwa siku ngapi ngapi?
Jamani, zamu inajulikana ni siku mbili. Mbona unataka kunichukulia mimi kama sijielewi? Kwa hiyo nimetoka huko ninapotoka, unakuja hapa unauliza maswali eti tunalala siku ngapi? Mume sijui anatakiwa. Ina maana kwa hiyo mimi nimetoka huko mimi chizi taila nimekurupuka tu nikaja hapa, si ndio? Kwa hiyo sijifahamu, si ndio? Unataka kunitoa mimi akili eh?
Sasa kama ni siku mbili mbili, umesema leo ni Alhamisi, ina maana amelala kwako Jumatatu na Jumanne, si ndio? Jumatano na Alhamisi analala wapi?
Aha. Sawa, nimekuelewa. Alafu na uzuri leo sijaja kiugomvi. Yaani leo sijaja kishari kabisa. Yaani majibu kama hayo, majibu mepesi unatakiwa ulipe mapema. Sio unaniuliza leo juma ngapi? Leo sijui nini? Tunalala siku ngapi? Vitu kama hivi unanielewesha bwana.
Ah, unapenda shari tu muda mwingine.
Nimekuelewa vizuri. Naondoka. Kama nilivyosema nimekuja kiheri na nataka niondoke kiheri. Huyu bwana akiamka asubuhi kumekucha, naomba mruhusu mapema sana aje kwangu. Sitaki ugomvi. Yaani leo nilivyokuwa hivi, nataka niendelee hivi. Sitaki tena ugomvi ugomvi. Asubuhi usinifanye tena nikatoka kule nikaja kumfuata tena hapa. Sijui tumeelewana? Umenielewa?
Moto mwenye moto wake mjini. Ulikuwa na kiu, ushazoea vishegeda.
Ile simu ilinichanganya ndugu yangu.
Karibu. Mambo hapo kama unavyoyaona.
Kabla tujaanza maneno mengi, kabla tujamaliza ndugu yangu, naomba kwanza unitambulishe shemeji yangu hapa mwenzio. Maana yani unajua tena
Alafu ona basi haya. Yaani unaona kabisa cheupe huyu hapa au umemsahau shemeji yako.
Ai, kumbe ndo huyu shoga yangu tena mambo ya nje shemeji umependeza shemeji.
Usije ukachukua namba za simu nakujua.
Bi wa kazi gani? Dadangu sijui ulinijuaje shoga yangu mwenzio hizi rangi mimi mwenzio ndo nimekufa
Ah, sogea sogea.
Yaani ndo damu yako hizo rangi zako.
Sogea. Sogea, sogea, usinishike. Usinishike, usiniguse.
Hai, nyi watu huyu naye mmemtoa wapi?
Huyo sijui papasi, sijui kunguni, sijui kiroboto, mimi hata simuelewi.
Hapo nishakwambia usiniite hilo jina. Oa sikiliza, oa bosi sikiliza. Oa mimi mwenyewe miausho mgaigai. Oa mimi mwenyewe sielewi wanangu. Yaani sipapasi mchana, sipapasi usiku. Naambieni mimi mwenyewe miausho, msione nimekaa kistaarabu naigiza tu hapa.
Kanji, Kanji. Kanji. Si nimekwambia relax lakini. Eh?
Haya, haya, haya.
Babu wewe sikiliza, kwanza sina shida na wewe. Yaani usinione kwamba mimi nimeishiwa ukajua labda wewe ndo bwana wa maana. Muone kwanza mtu mwenyewe mweusi kama nusurika na bomu la Kongo.
Ah, hii kubwa. Bosi ili kubwa. Ili hapa wanaondoka hapa kuna baa inafungwa sasa hivi ili kubwa.
Kanji, nimekwambia relax. Sawa? Naomba nielewe, nimekwambia relax. Sawa? Ila Hadija, haya yote unayatafuta wewe.
Yaani wewe ndio umeataka kwa sababu tungemwacha huyo Kanji, sijui Kanji bai, mimi simuelewi. Tungemwacha haya yote asingetokea. Wewe ulimbeba nini huyo Kanji bai? Kuna Kanji gani kwanza mweusi?
Hapo sasa na alivyokuwa na bahati mbaya maskini ya Mungu. Weusi wake kaenda kumechichana kofia. Hivi ataonekana wapi?
Jamani. Mimi nimeshangaa. Leo mbona kubwa kuliko?
Ah, kubwa la mpaka ili ndugu.
Baby, kiukweli unanifanya najisikia raha sana nikiwa na wewe.
Karibu kipenzi.
Mapenzi yako yani ni moto moto. Unanifurahisha sana mke wangu.
Enjoy kipenzi changu.
Unajua nini baby? Japo hatuna ndoa lakini naona kabisa wewe ni mke wangu. Maana kwa mapenzi unayonipa, ya Rabbi roho yangu.
Enjoy baby.
Sasa basi mimi niwahi, maana muda naona umeenda.
Nimwahi mke wangu.
Baby, hivi kweli una akili? Mimi uko na mimi hapa afu unamtaja mke wako. Ina maana gani? Ina maana wewe uthamini muda wangu? Hivi upo na mimi alafu unasema unaenda kwa mke wako kweli? Wewe unafikiri mimi najisikia vizuri kweli mimi? Nini maana yake sasa? Eh? Ina maana unashindwa kuniambia kuna mtu mwingine yoyote amekupigia simu, unaniambia mke wako. Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Eh?
I'm sorry baby. Okay? Samahani. Nimeteleza tu mamangu.
Ina maana nikuulize, wewe ukiwa na mke wako unaweza kunitaja mimi? Au ni kwa sababu uko na mimi tu kila mara mke wangu mke wangu?
Nimeteleza tu mama. Sawa? Si unajua ni jinsi gani nakupenda, eh?
Yaani wewe uko na mimi, unamtaja mke wako.
Sikuwa na maana.
Mke wako anafuata nini hapa kwenye maongezi yangu mimi na wewe?
Okay, I'm sorry, I'm sorry. Nimekosea. Samahani. Sawa. Sikufanya hivyo ili nikukere. Okay? Sawa kipenzi changu. Ngoja basi mimi niwahi. Sawa. Okay? Nakupenda. Bye.
Shogangu karibu. Yaani bado niko vile vile kwenye geto la Kisela. Niko mwenyewe kama unavyoniona.
Na mimi nakuona mpenzi, ila pazuri, umejitahidi.
Asante.
Basi mimi nikakumisi nikasema niende nikamuone. Na hivi hata njia yenyewe nyepesi, unafika kwa haraka kabisa.
Yaani ninavyokuambia umechelewa kidogo tu. Shemeji yako ametoka sasa hivi.
We. Sasa ningejua ningewahi mapema jamani. Yaani ningewahi nije nimuone shemeji yangu. Haya mpenzi, niambie. Ni yule yule mume wa mtu ulezaa naye au mwingine?
Ndio huyo huyo shoga, yaani sasa hivi amebadilika. Yaani kabadilika kabisa. Yaani sasa hivi afadhali, mashallah.
Kwa hiyo sasa hivi shoga yangu moyo tena umetaradadi. Asa na wewe ndo mfunge ndoa, mnasubiri nini? Eh? Mpenzi wenu ukiwa na mume wako ndo inakuwa ni vizuri, hata kama ni ndoa ya ukewenza.
Unafikiri mimi sitaki Sharoni, eh? Mwanaume mwenyewe ameoa ndoa ya kanisani. Haya mimi ananiolea wapi?
Wewe wapi kwani? Eti ana ndoa sasa hivi zipo. Si mnafunga hata ya bomani? Au unapenda hivi anakuja tu anaondoka?
Sasa sikiza nikwambie rafiki yangu. Ushauri wako kwangu mimi ni sheria. Sasa nikwambie mimi nitalifanyia kazi. Yaani nitahangaika ninavyohangaika. Nikishindwa nakuja kwako.
Wala hata ushindwe mpenzi wangu. Tumia ulimi wako vizuri. He! Mwanaume unalala naye, unaamka naye, anakuja, anaondoka. Unashindwa kuongea naye akuoe.
Mimi nitalifanyia kazi rafiki yangu.
Hey! Mimi ndo nishafika kwanza hapa.
Mimi nimechoka mdogo wako, nimechoka na yule mwanaume. Kila siku kipigo, kila siku ananipiga mimi. Sio kwamba anipendi, ananipenda vizuri na ananihudumia kama unavyoniona nilivyo taradadi. Nikibandika kope sasa hivi nikirudi nyumbani anachomoa moja moja bila ganzi. Sijui unaelewa?
Sasa shoga yangu, mimi kwa hapo mimi nitakusaidiaje? Na yule ndo mume wako, ndo kila kitu mjini. Mimi nitakupa ushauri gani hapo?
Babu mimi wa ndoa wa nini mimi sijali. Yaani nimechoka sielewi. Yaani akili imejaa maji. Jinsi nilivyomchoka yule bwana, natamani hata nirudishe vilago vyangu kwetu Uswahilini nikaendelee na maisha yangu mengine.
Kwa kurudi uswahilini shoga yangu, huo uongo. Yaani huo uongo kabisa. We niambie unataka kitu gani nikusaidie.
Mimi nina wazo. Mimi nataka unipeleke kwa mganga.
Hilo sasa ndo uloliacha. Yaani saa hizi kweli nakuona umekuwa kwa mganga. Hicho ndo kitu kizuri ambacho nilikuwa nasubiri. Lini utaniambia? Hilo la mganga ndo zuri mdogo wangu. Hakuna mtu ambaye anakaa saa hizi Mungu nisaidie. Na wewe jisaidie shoga yangu. Saa hizi ni mambo ya
We, usiniambie shoga yangu.
Wewe niambie lini nikupeleke?
Yaani mimi hata sasa hivi dada yangu kiatu kilie.
Kwa kusema sasa hivi uongo. Au samaki wangu ndamwachia nani?
We naye kwani hamna mtu wa kumwachia?
We, namwachiaje mtu? Subiri niuze samaki wangu waishe. Ila kuanzia kesho we sema lini nikupeleke.
Basi ukipata muda utanitafuta, utanipigia simu tunaenda dada yangu, hata usijali.
Imeisha hiyo.
Hey!
Yes, mume wangu, karibu.
Vipi, unaumwa?
No, why?
Nakuona hapa uko na vidonge.
Mi siumwi. Hivi ni vidonge vya wanawake tu tunameza.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake mna vidonge vyenu, ukijisikia kunywa unakunywa.
Hapana. Ila hivi vidonge wanawake huwa wanameza kwa ajili ya kuzuia ujauzito. So na mimi I am not ready.
Suzy, are you out of your mind? Yaani kwa hiyo na wewe unatumia hivi vidonge ili kuzuia ujauzito, si ndio?
Of course yes. Si nimekueleza method. Nimekwambia hizi dawa ni special kwa ajili ya kuzuia mwanamke asibebe ujauzito.
You are out of your mind. Suzy, huwezi ukawa serious. Unaniambia kabisa unatumia vidonge vya kuzuia mimba.
Of course yes.
Ah, wewe mwanamke. Ha. Yaani mimi nilijua kwamba like Mungu bado hajatujalia na niko na maombi hapa na pale kwamba okay, bado hatujajaliwa kuwa na mtoto. Kumbe mwenzangu unazuia mama. Eh? Najitahidi mtoto wa kiume, mtoto wa watu. Jwinjwa, jwinjwa, wewe una block. Unazuia.
My husband. Kwa jinsi ninavyosikia heka heka za kuzaa huko nje, sitaki. Sipo tayari kupitia maumivu. Unaambiwa kwenye kuzaa kuna haya mawili: kufa au kupona. Maumivu ya uchungu unaambiwa afadhali hata ambao ungemwagiwa mkaa wa moto mwili mzima. So, I'm sorry.
Okay? Nataka tu nikwambie jambo hili. Suzy, si kwamba siwezi kuishi bila wewe. Tambua hapo nyuma sikukufahamu, lakini niliishi. Vivyo hivyo basi, nina uwezo wa kuishi bila wewe. Siku zote thamani ya mtu huwa inaonekana pale ambako anakuwa hayupo. Ipo siku utanikumbuka. Thank you for this, Suzy.
Kuzaa, kuzaa. Zaa wewe kama rais. Huo uchungu unausikia mimi huko. Uniambie sasa hivi nizae? Siwezi.
Umerudi muda kidogo?
We wapi?
Naenda kwa Mama Shabani, amepiga simu anaumwa. Kwa hiyo nataka nimpeleke hospitali.
Hivi unadhani kwamba sijui kama hiyo ni michezo ya Mama Shabani? Ha?
Lakini mke wangu,
Ah ah. Lini umelala humu ndani Beka? Mama Shabani asikusumbue.
nyie wote ni wake zangu na mna haki sawa. Niache niende nimpeleke hospitali alafu narejea.
Sasa mbona mimi haki yangu siipati?
Mke wangu,
Ah, sitaki. Huendi mahali.
basi naomba niende nimpeleke hospitali alafu narejea.
Hauendi Beka. Hauendi. Nadhani unanitania. Nimeshakwambia huendi. Kwani unielewi kwamba huendi mahali kokote? Unalala humu ndani leo.
Mke wangu, mwenzio anaumwa. Hebu niache niende basi.
Kwa hiyo huko nyumbani hakuna watu wengine wa kumhudumia mpaka wewe uende. Kwa nini? Zamu yangu tu mimi ndo anaumwa, mara si mtoto, mara si kitu gani? Hapana, sitaki.
Mke wangu, pale kuna nani wa kumhudumia? Wale mawifi zako nawajua. Mbili haisomi, tatu haisomi.
Beka, nenda kavue nguo maana huendi mahali popote.
Basi dakika 5 alafu narudi.
Shabani.
Wo nifokae kusolonga mtamba kundawile nifokae mama we ae ae nifokae wo mama we ae wo nifokae kusolonga mtamba kundawile nifokae mama we ae ae nifokae mama we ae wo nifokae kusolonga mtamba kundawile. Wewe kwa muhawi, wewe kwa muhawi, wewe kwa muhawi,
Wewe ni mchawi.
chusize choni
Umefata nini?
Mimi nina shida na shoga yangu anaitwa Kimwaju. Ana migogoro katika ndoa yake. Na chanzo cha hiyo migogoro ni mimi. Sasa nataka kumleta hapa. Ila naomba nitakapomleta hapa mwende kinyume naye.
ambekwe kujua tendake fujule wewe wakusenga tijule namnayo tete hano tibama imunu yobame yataka yangu hano dawa no mwenye dawa kwenda kumwakula yahone sio kama tubama tumuloge aka atujule dawa ingine bae.
We mwenyewe unayaweza haya mambo. Kwa nini usijifanyie mwenyewe mpaka umekuja hapa?
Sio kwamba siwezi, naweza, lakini tumezidiana.
Sisi tunatengeneza dawa kwa ajili ya kusaidia watu. Hatutengenezi dawa kwa ajili ya kumharibia mtu.
Jamani, naombeni mnisaidie.
Haya ugale una usa shingapi isendi ugale shingi ngapi
Una haya, una bei gani?
Kuhusu pesa, nitawapa pesa nzuri tu.
uko kae unagenda ukae lelo ukamsole miago ubwele naye kuno
Nenda nyumbani, mambo yakiwa tayari uje naye.
Sawa, nimewaelewa.
katobola. Wo mwanangu seko ulile we ae seko lile wo mwanangu seko lile esoko lile kongwe joji kabaha eseko lile wo mwanangu seko lile.
Ba Shabani, unajua Shabani amepata shule nzuri sana.
Ndio.
Yaani shule ina hali ya hewa nzuri, haina joto, mandhari yake ni nzuri. Naamini kama Shabani akirudi hapa atakuwa amebadilika na amekuwa tofauti sana.
Hapo atakuwa ameupiga mwingi sana, si ndio mke wangu?
Mbona umeacha? Endelea kulisha nini?
Mlishe
Endelea. Naona mlisha.
hivi datatu hata bila hodi.
We. Usinione nimeingia kimya kimya ukanichukulia poa. Hodi ya nini? Hodi ya nini? Yaani umekaa hapa, wewe unajua alichokifanya huyu? Eh? Tena naomba nyamaza, sijakufuata wewe. Umenisikia wewe? Sijakufuata, usiingie huu mziki kabisa. Hivi wewe unakunywa, wewe unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Naongea na wewe. Yaani unaondoka nyumbani kwenu ambapo mimi nakaa, unajua kabisa huwezi kula bila kuchangia chochote, bila kufanya chochote. Wewe unaniachaje? Nife njaa, nisile. Mamako kapika pale chakula kanikataza kula mimi. Sijatoa chochote na wewe umeondoka, alafu huku umekuja unakaa umekaa miguu juu, unakula chips mnalishana wenyewe.
Hivi Mama Shabani, wewe kimekuwasha nini yani ukaamua kupiga miguu yako kuileta hapa? Ungelinipigia simu, ungeliona nakula chipsi. Ulishindwa kunipigia simu eh?
Kwa hiyo wewe unanijibu mimi hivyo. Hebu shika simu yako uangalie. Nimekupigia simu mara ngapi wewe ushiki simu?
Mama Shabani, naomba tuheshimiane, hapa ni nyumbani kwangu, unajua.
Heshima gani unaitaka wewe?
Usinifokee mbele ya mke wangu.
Nakufokea, nakufokea na naendelea kufokea. Huna maana yoyote. Mimi sikuogopi wewe. Wewe tena ingilia umziki uone. Wewe umziki uache. Uache hivi hivi. Sijui unanielewa?
Mama Shabani, hebu ondoka.
Wewe. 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 Unajua si wewe unaweza kwanza unawezaje unapata wapi? Unafikiri nakuogopa mbwa wewe.
Nishakwambia mwanaume apigwe.
Nakupiga leo.
Mwanaume anaheshimiwa wewe.
Nakupiga mbele ya mke wako.
Mama Shabani. Mama Shabani.
Wewe
Baby.
unakuwa
Mama yake Shabani mdogo jamani.
unashiba, mimi naleta njaa.
Mke wangu.
Sikuogopi.
Haya basi umeshinda.
Unajua unanichukulia mimi poa. Unajua unanichukulia poa sana Bashabani eh?
Shabani unajua. Mama Shabani wewe umetumwa.
Wewe umenichukuliaje Bashabani? Wewe Bashabani, yaani unaniacha mimi na njaa kule, alafu unakuja huku unakula chipsi, unakula nini unashiba, mimi unanichukulia poa.
Umetumwa wewe?
Unanichukuliaje wewe?
Wewe uliambiwa njaa siku moja inaua.
Unazidi kunijibu jibu ujinga wakati wewe umeshiba, mimi na njaa zangu.
Mama Shabani. Mke wangu nisaidie basi mke wangu jamani na wewe.
Unatoa hela utoi. Bashabani unatoa hela utoi. Shingapi nini? Wewe umekaa hapa unakula michipsi kuku shingapi una maana wewe hujui? Wewe umekulaje? Umekula shingapi hapa? Naomba hiyo hela.
Mke wangu.
Naomba hiyo hela. Nakwambia hivi utatoa wewe au atatoa huyu mwenzio?
Nisikilize basi. Ngoja
Mwenda wazimu mwenzio.
sinaongea na mke wangu jamani, akupe hela Mama Shabani, Mama Shabani jamani.
Mnajifanya mna mahaba, mna mapendana.
Mke wangu amekupa 2000.
Dada usiniite dada na wewe. Tena ukome, sio dada yako. Kwa hiyo mimi unanipa 5,000. Ndio mmeambizana hivyo. Yaani mimi nishinde na njaa tangu asubuhi. Mnanipa eti omba change wewe. Takufuma, naomba hiyo hela lete. Lete Bashabani hiyo hela. Baba Shabani toa hiyo hela. Bakari naomba hiyo hela.
Alafu mimi sio Bakari bwana, mimi
Wewe ni Bakari, lete hiyo hela wewe. Azimu nini?
Shabani huo ukorofi tu.
Kwa alafu mmeutaka wenyewe. Ungepokea simu ungeacha hela nyumbani, mimi nikiwa nakuja huku. Mimi nakuja kufanya, mimi nakuja huku ndani kufanya nini?
Ondoka basi sasa.
Na usinifukuze, nitakaa vile vile.
Hii?
Wewe vipi? Mweni? Najua mnapendana pendana, unanitia mimi mambo ya kienyeji, niache mimi na njaa huko.
Basi si uende ushapewa hela.
Wewe mimi nitarudi. Wewe mimi unajua mimi nakumudu, unajua wewe?
Basi
Unajua mimi nakumudu wewe Bashabani wewe?
si uondoke.
Wewe Bakari wewe?
Mimi beka wewe.
Unaubeka gani wewe Bakari kwa wewe?
Kwenye kikubwa umenisaliti.
Wakuu, nimemleta shoga yangu ana matatizo. Naombeni mumsaidie.
Sawa. Lelo ulawe uke wegelo tumwilikise myako chiyolo ngachoni.
Anasema sawa, wewe inuka kidogo umsubiri nje hapo ili mwenzio apewe maneno yake. Yani
Sawa.
Asiondoke huyu shoga yangu afu kama ndugu yangu. Kwa hiyo hata akibaki hapa hamna shida.
Kwa hiyo koba mamiako yakalebao.
anasema kwa hiyo umeridhika, habari zako azisikie.
Akae tu, hatuna baya.
Haya. Kidawa wangu konda uganga, mama kidawa wangu koma uganga, kidawa wangu konda uganga, kidawa wangu konda uganga, kidawa wangu konda uganga. Aka wala ngoloriwe ngana munya kulogile bae, ila imisimu ya ukayenu kwa babu sako wagenda wakakutambike nguna ugende baye
Anasema hivi, mwali wangu wewe hujarogwa na mtu yoyote. Sawa, matatizo yako yanatokana na mizimu, mizimu ya kwenu ndio inayokubana. Sawa, maadamu umefika hapa basi matatizo yako yote yatakwisha.
ugende siku yashi kuno kutambika ukaeko ma kugenda.
Anasema hujaenda kwenye mizimu.
Ndio.
Haya, sola newembe yakane sinywele yakane likucha likombe nakamati atemelemo.
Shika hii hapa. Na hii hapa. Sasa anasemaje? Chukua hiyo, kata nywele ziweke hapo. Kata na kucha pia ziweke hapo pamoja na mate, alafu nipe.
Basi kuhona mdodo kuhona. Nana chinchochose chukukwa bae.
Umepona.
Baada ufikile hano kuhona.
Hakuna kitu. Aha, maadamu umefika hapa utapona. Hakuna mtu yoyote au kitu chochote kitakachoweza kukusumbua tena.
Muke tayari. Utike sadaka yetu.
Haya, weka sadaka hapo.
Haya, tayari. Basi logendeni. Ila kesho kutwa ubwele.
Haya basi.
Usohilikiseka maneno yako.
Aha. Wewe bwana nendeni. Ila kesho na kesho kutwa utakuja kuona mambo yako mazuri.
Ah, asante, nashukuru.
Kwanza samahani sana askari wangu kwa usumbufu, unajua.
Hilo halina shida. Wewe si ndugu yangu bwana. Ah, hilo halina shida kabisa.
Unajua nini? Mimi nilikuwa na ndugu yangu. Huyo ndugu yangu yuko huko majuu. Niamini kwamba anachokuambia.
Sawa sawa kabisa.
Sasa huyo ndugu yangu ananiambiaje, au sio? Anataka nitume mavisa, passport size. Sasa mi shida yangu ilikuwa hivi, au sio? Nilikuwa nataka uende kwa mjumbe, au sio?
Ndio.
Ukaniombee barua. Yaani ile barua ile iwe na maelekezo yote.
Ah.
Yaani ikishachukua tu ile barua, kila kitu kimekwisha. Nilikuwa nataka nikutumia.
Kuhusu swala hilo sikiliza ndugu yangu Chamoyo. Mimi si ndugu yako. Au sio? Si unaniamini? Mimi kuhusu hilo hamna tatizo.
We, aya. Oya, baridi sana ujue. Mwanangu siamini, mimi siamini roho yangu mimi. Oya, aya, Marekani ile. Oya. Sisi au sio Afrika tunafungaga mkanda hivi, au sio? Mimi sifungi mkanda huo mwanangu, nikipanda tipa nafunga mkanda kiunoni baba, mkanda kiunoni. Hiyo hapo Marekani. Oya, sasa mwanangu mimi kwa nakwambia kitu, unajua mimi mwanao mchakalikaji ujue.
Mimi nitakupambania mpaka nahakikisha unaondoka. Sawa?
Da, hiyo. Hiyo. Oya, mimi nakununulia hata katoni 2, katoni 3, yani fresh. Wewe unywe tu mwanangu,
Na huyo ndugu yako ana akili kweli kweli. Huyo ndugu yako aliyokuambia kwamba unatakiwa urudi tena Marekani. Ah, huyo ana akili. Bwana, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Wala halina shida. Nitalipambania.
Au sio? Kweli?
Wewe usiwaze.
Aya, aya, Sasa kuna kitu kimoja kwenye maongezi yetu tulivyoongea, kuna kitu ujue kimeniingia hivi. Unawezaje kumjua mtu mchawi?
Ah, mtu mchawi
Ni mtu mwenye husuda, yani mtu mwenye husuda na mchawi. Ukimwangalia kwa usoni unaweza ukamjua.
unaweza ukamjua. Lakini na wewe uwe vizuri vile vile.
We.
Kabisa.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivi? Mimi nilikuwa nahitaji niweze kuwa mbali nao.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Baridi. Oya, kamkubwa. Oya, nakuwa kipepeo. Oya, oya, nifanyie mipango mwana.
Nitakusaidia.
Mimi Zubeda naivua sura yangu, navaa sura ya shoga yangu Kimwaju. Popote pale nitakapoenda kuwanga, nikikutana na mtu mzito, basi waione sura ya shoga yangu Kimwaju. Dawa, fanya kazi, fanya kazi bila kuchoka.